Kuna watu ambao wanakuwa na Fahyma, obvious kuna watu ambao kipindi kile ambacho ulikuwa hauko sawa na Rayvanny, watu walihisi Fahyma angeweza kupotea, Fahyma kwamba anaweza akakosa tena ambassadors, akawapa tena brands, apate matangazo. Ilikuwaje Fahyma ukaweza kumaintain kutoka kwenye ile movement ya kutokuwa sawa na mpenzi wako mpaka kuja kurudisha mahusiano yakawa sawa? Wengi wamekuwa inspired na wewe.
Kwanza mimi sijawahi kutokuwa sawa na mpenzi wangu. Hilo la kwanza.
Ile ilikuwa ni nini, Fahyma?
La pili, sijui mnazungumzia wakati gani, mimi sikumbuki. Labda nilikufa kidogo alafu ndo nimerudi tena. I don't remember anything. La pili, sitaki kuzungumzia sana mambo yangu hivyo, what we have to talk about labda kama hivi vitu ambavyo niko navyo sasa hivi. Yeah, so tena sijui Rayvanny sijui kafanyaje, I don't like.
Sawa, Fahyma, mimi na swali moja tu. Wewe uko kwenye mahusiano, sio niseme ni mchumba wako, sio niseme ni mumeo, sio niseme ni nani, fiance na nini. Upo naye ambaye ni star, anakutana na watu wengi sana nini. Unaenda vipi situation ya kuishi na mtu kama Rayvanny?
Kwa sababu ananipenda na mimi ndo niko ndani yao, wengine hawanihusu.